أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tukiingia moja kwa moja katika kujibu swali lililoulizwa, swali ambalo linahusiana na mambo ya funga. Muulizaji anauliza na kusema kwamba ni yapi masharti ya kukubaliwa funga? Yaani ni mambo gani mtu anatakiwa ayatekeleze ili funga yake ikubaliwe? Masharti ya kukubaliwa funga ni kama ifuatavyo. Hapa tutataja kwa haraka haraka, ikiwa kuna mambo 7 ambayo yale ni masharti ambayo yanatakiwa yapatikane ili funga iweze kukubaliwa. Jambo la kwanza kabisa ni al-Islam. Ni lazima mtu awe ni Muislamu. Lakini jambo la pili ni an-niyya, yani mtu awe na nia ya kufunga. Mtu asije akakaa na njaa halafu hana nia ya kwamba amefunga. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya masharti ambayo yanatakiwa yapatikane katika funga. Lakini jambo la tatu ni albulugh, yani mtu kuwa tayari ameshafikia umri wa kubalee. Lakini jambo la nne ni al-aqlu, yani mtu awe na akili sawasawa, asiwe kwamba ni mtu ambaye amepungukiwa na akili. Kwa hiyo ni lazima awe na akili sawasawa. Lakini jambo la tano ni al-khuluwu min al-haidh wan nifas, ni jambo linalowahusu wanawake, ai mwanamke asiwe katika hedhi au nifas, basi funga yake itakubaliwa. Lakini akiwa katika hedhi au nifas, yule haruhusiwi kufunga, na hata kama akifunga basi funga yake itakuwa sio sahihi. Jambo la sita ni adamu dharar wal marad, yani ni mtu kwamba akifunga hatopata madhara na wala hatougua. Yani kama mtu akifunga atapata madhara, au akifunga anaweza akaugua akapata homa ambayo itamsababishia madhara, basi funga kwake itakuwa sio sahihi. Kwa hiyo ni lazima kusipatikane madhara yoyote kwa anayefunga au kuumwa, yani itamsababishia kuumwa. Hilo ni jambo la sita. Lakini jambo la saba na la mwisho ni adamu safar almujib lilqasr, ai ni mtu kutokuwa ni msafiri safari ambayo itamfanya apunguze swala. Ukisoma katika masharti ya safari ambayo inamfanya mtu apunguze swala, basi huko ukishafikia kwamba hii safari niliyoifanya inanifanya niweze kupunguza swala, basi hauruhusiwi kufunga. Kwa hiyo ni lazima mtu asiwe ni msafiri safari ambayo inamfanya iwe ni wajibu kwake kupunguza swala. Kwa hiyo hayo ni masharti ambayo yanatakiwa yapatikane ili funga iweze kuwa sahihi au funga iweze kukamilika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.